Na kongamano la kimataifa kuhusu ulemavu lilifikia tamati jijini Nairobi leo, huku wadau wakielezea kutoridhishwa na hatua zilizochukuliwa kuhakikisha ujumuishaji na utekelezaji haki za watu walio na ulemavu. Kongamano hilo lilitathmini hatua ambazo Kenya imepiga katika kutekeleza ahadi zilizotolewa wakati wa makongamano ya kimataifa kuhusu ulemavu ya miaka 2028 na 2022, huku ulimwengu ukijiandaa kwa makala ya mwaka huu ya kongamano hilo litakaloandaliwa mjini Berlin, Ujerumani. Akihutubia kikao hicho katika taasisi ya shule ya watu walio na mahitaji maalum, mkurugenzi wa idara ya ustawi wa kijamii katika Wizara ya Leba, Richard Bosire, alisema Kenya iko radhi kutimiza ahadi kuhusu ujumuishaji katika ajira, afya, elimu na ushirikishi wa kitaasisi miongoni mwa nyanja nyingine.
With one of the areas that we shall be making commitments is in education, inclusive education. We shall be coming up with commitments in equity, health equity. We shall also be coming up with a commitment around infrastructure, as well as another commitment in community care and support system. People with disabilities in Kenya have several barriers towards accessing services in Kenya. So those commitments that we are making, we shall be tracking them for the next 2 years so that we see that we improve the lives of persons with disabilities. A disability policy has been a big challenge here in Kenya. For the last 20 years, we've been making this policy, but we are happy here in Kenya because now we have developed that policy, and in the next around 2 months, we shall have the policy.